Leo nina ujumbe huu muhimu kabisa. Takuwa na maandiko kadhaa, lakini nianze na Marko 11:24. Tuanzie hapo. Hali ya hewa ni rafiki kabisa, tunamshukuru Mungu kwa mvua. Tabiri wa hali ya hewa walisema mvua zitakuwa chini ya wastani. Tukaingia kumwomba Mungu na tuendelee kumwomba Mungu ili tuvune mavuno yote yanayohitaji mvua nyingi, yanayohitaji mvua chache, ila kusiwe na majanga kama vile mafuriko. Amen. Kwa hiyo hata hali kama hii, jisikie amani, jisikie furaha. Haleluya. Nisome sasa, nimesema Marko 11:24. Naomba usikivu wako, ujumbe huu ni muhimu sana. Marko nimesema 11:24. Jisikie vizuri kuja na Biblia yako, kuikamata mkononi au hata kuweka kwenye mkoba wako. Naomba nisome sasa, alafu nipe usikivu wako. Utahitaji usikivu wa ziada ili kuelewa kile ambacho Mungu anakusudia leo tuweze kujifunza. Biblia inasema nini hapa? 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Narudia, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nianzie hapo. Tangu umeokoka, tangu nimeokoka, tangu tumeokoka, tulishaomba mambo mengi, mengine Mungu amejibu, mengine hajajibu, na niliwafundisha siku ya Ijumaa kwamba unaweza ukaomba Mungu akajibu hapo hapo. Unaweza ukaomba Mungu akajibu kitambo. Unaweza ukaomba Mungu akajibu muda mrefu. Unaweza ukaomba Mungu akajibu zaidi ya yale uliyoomba. Unaweza ukaomba Mungu akajibu tofauti na ulivyoomba. Kwa mfano, Biblia inasema tusiwe watu wa kupenda fedha, sio kuzihitaji, kuzipenda. Mwingine chochote akifanya anakodolea macho kwenye hela. Hata akiona kabasha njiani anadhani mtu amepoteza. Siku hizi watu hawaangushi hela, wanatembea nazo kwenye mtandao, yaani kwenye hela tu. Akiona kabasha labda unaweza ukatoa mafungu ya 10. Mama ameeleza hapa, watu wamelaza kwenye mji wake, lakini Mungu akazuia roho ya mauti. Unaweza ukakuta mambo yanaenda. Kwa hiyo Mungu pia anaweza akajibu tofauti na matarajio yako. Wewe unakodolea macho kwenye hela, kumbe Mungu alishakujibu. Lakini mtihani uko hapa, ilo ni mtihani unaofaulika. Sema amen. Unaweza ukaomba Mungu asikujibu kabisa, na kushauri abaki Mungu wako, na kushauri abaki Mungu wako. Huwa napa mfano rahisi. Yesu Kristo aliomba kikombe kimwepuke, kilimwepuka, aliacha kutufia. Hiyo ni kupe tahadhari. Kuna watu wao wanajitega mtego wao wenyewe kwamba Mungu umesema tukiomba utatupa, usiponipa na wokovu wako naacha, na kuimba naacha. Ehe, mimi huwa naweza nikaomba nikaomba, naona hapa namalizia, Mungu ufanye usifanye, wewe ni Mungu wangu. Kwa hiyo nakuwa nimemwekea Mbele ya shetani kwa namna moja au nyingine. Amen. Naomba nirudi hapo nilipokuwa naendelea katika kukupatia maelezo haya. Na zaidi ya hayo tumeomba kuanzia tarehe 26, siku tatu, 26, 27, 28, tukaingia 29, 30 na 31. Tumeomba mambo mbalimbali, tulipanua mipaka mpaka tukaombea ulimwengu mzima. Mnakumbuka tulitaja Amerika kaskazini, kusini, tukaomba kwa ajili ya Mashariki ya Kati, tukaombea Israeli, Arabuni pale, tukaombea Ulaya, bara la Asia, taifa letu Tanzania. Tukasema hatima ya taifa la Tanzania pamoja na wanaharakati kufanyeje, na Gen Z kufanyeje, na serikali kufanyeje, hatima ya nchi hii iko mikononi mwa Mungu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tukaomba kwa ajili ya mahitaji yako, familia, tukaomba kwa ajili ya kanisa. Sasa kanuni ni hii hapa, kwamba unapoomba amini umepokea. Sasa unapokuwa umepokea, ishi katika mazingira ya kupokea. Mwingine ameshaomba uponyaji, shetani anaendelea kushambulia, ni kama vile mambo ndivyo sivyo. Wewe endelea kuamini na kumshukuru Mungu. Kuna siku nimefundisha neno la ile Mithali ya ngapi? Mithali ya 18 nisipokosea. Hebu nisome kwa faida ili tumalize kwa wakati, tupate mapumziko, alafu jioni tukutane tena. Nadhani ni 18. Inasema hivi, 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake ni nini? Madhabahu inasema na wewe mchana wa leo, kile ulichokiomba anza ukitamka, anza kukiri kimya kimya kwenye maombi. Mshukuru Mungu kwamba nishapokea. Sema amen. Hata kama mambo hayajatokea, anza kutamka. Shetani hata uwe unatamka unatamka unatamka, nimeolewa kwa ndoa binti, nimeoa kwa ndoa, nimebarikiwa, nimefanikiwa, nimezaa, nimepata mtoto. Tamka, tamka, tamka. Ngoja nikupe mfano. Yesu alipokuja duniani, kile alichokifanya alikuwa na sababu kadhaa za kukifanya. Mojawapo na sisi tuige alicho maisha yake. Kwa mfano, hakuacha kusema nitateswa, nitasulubiwa, nitakufa, alafu nitafufuka. Hakuacha kusema hilo. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Ndio maana hata maadui alipokufa wakasema alikuwa anasema atafufuka, lindeni asifufuke. Si mnanielewa ukizungumza? Katika yote tuliyoyaomba, na panda neno hili, anza kujitamkia. Haleluya! Mimi ni mbarikiwa. Anza kusema 2026 iliyo 25 iliyopita, 2026 on, mimi sio yule tena. EAGT Makanyagio sio yule tena. Tanzania sio ile tena. Tamka, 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 tamka. Tunaelewana? Naomba hii ni kanuni. Mdomo wako sio wa kufyonza, mdomo wako sio wa kusema yeye maskini nafwa. Utakuwa unajimaliza. Biblia inasema Efeso 4:20, 27, Efeso 4:27, wala tusimpe Ibilisi. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani unapokea vitu, unaanza kuviona ulimwengu wa roho, unaanza kuvivuta, baadaye vinatokea. Nizungumzie kipengele kimoja ambacho haya maelezo ndivyo yalivyo, lakini ambacho Roho Mtakatifu amenisisitiza wakati wa somo hili. Ndugu zangu, Soma Biblia na hasa Agano Jipya. Tunafurahi sana kujenga majengo makubwa. Kanisa letu la Kazima pale wanajenga ghorofa, Mungu awabariki. Ukifika pale Jangwani Sumbawanga, ndio maana wanawaambia kutembea. Mtu mmoja akaingia akasema, nimepotea hapa ni Roma hapa. Alivyokuta mambo yalivyo, yani forms milande ya mule ni kwenye ujuu. Nenda maeneo mbalimbali utashangaa. Mtu mmoja akazungumza juzi akasema maaskofu na wachungaji wanashindania kuwa na washirika wengi, wengine wanashindana una magari mangapi, wengine elimu yao, wewe unasoma chuo gani, una elimu. Sawa, nataka nikueleze jambo hili. Nimefanya utafiti Mwanzo hadi Ufunuo. Nina mambo kadhaa ambayo yameandikwa likifanyika mbinguni wanashangilia. Tunafurahi mama anajifungua kachanga, akikangalia hivi hakumbuki yaliyotokea. Ndio maana Yohani nasema sasa hivi mna huzuni, lakini nitawaona tena na huzuni ile hamtaikumbuka. Biblia inasema kama mama mwenye uchungu analia, lakini akishajifungua hakumbuki ile shida kwa ajili ya furaha ya kuzaliwa mwana ulimwenguni. Sikia habari hizi, yako mengi nisikatai, ambayo yanaubariki moyo wa Mungu, lakini leo ndicho nataka ukishughulikie zaidi. Biblia inasemaje hapa? Utasoma kwa wakati wako. Inasema kuna furaha mbinguni, malaika wanashangilia mwenye dhambi mmoja anapotubu. Fanya yote, mbingu zinafurahi, ni kweli, lakini kusababisha mwenye dhambi mmoja, mlevi, mchawi, na dhambi zote zingine ni aibu hata kuzinena madhabahuni. Sio kuingia Ukristo au dini, kumpokea Yesu mazima, anakuwa kiumbe kipya, sio mlevi tena, sio mchawi tena, sio mzinzi tena. Mbingu zinafurahi. Hiki naomba ukielewe, ulikuwa unakielewa na kukumbusha. Ndiyo maana nataka nizungumze kitu hiki kwamba tumeomba watu waokoke. Hii utaisoma Luka 15:10. Mbingu zinafurahi, malaika wanashangilia. Si kwamba wanachukia ukijenga nyumba, si kwamba wanachukia, lakini nataka nikite kwenye kitu hiki ambacho tuwekeze nguvu yetu yote kwa habari ya watu kuokoka. Nimeshawapa maelekezo yafuatayo na nayarudia. Namba 1, jiombee wewe usirudi nyuma. Biblia inasema anayejidhania amesimama na angalie asianguke. Ufunuo inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Naomba hilo usiache kujiombea. Lakini namba 2, usiache kuomba wasiookoka kuokoka. Nawaambia jehanamu ipo. Ndio maana mara kadhaa nimewasihi tufanye jitihada za maombi, kushuhudia mwenendo wetu ili kuwafanya wengine waokoke, kiasi kwamba siku ya hukumu Mungu akiwaonyesha namna tulivyoomba, tulivyoishi katikati yao, tulivyohubiri, wakashindwa kuokoka, waseme jamani, mlijitahidi, ni sisi tumeshindwa. Wasilaumu mtu.
Kwa hiyo naomba hili, ndio maana katika Rumi 10:1 Biblia inasema, ndugu zangu, dua yangu ni muombayo Mungu usiku na mchana ni watu kuokolewa. Si umelishika hilo? Na ufanye hivyo, unanielewa? Jiombee wewe, usirudi nyuma, lakini ombee watu kuokoka. Lakini namba tatu, kuna watu, sema kuna watu wamo kanisani. Ufunuo inasema hivi, huu baridi wala huu uko. Ni Biblia jamani, au niisome hapa? Kasema leo mchungaji anazungumza kitu gani? Kuna masomo tunasomaga, mwingine anasema hivi, hili andiko sijui kuliona. Soma Biblia, kuna hazina za ajabu. Ngoja nisome Ufunuo 3. Ufunuo 3. Kwa hiyo moja, jiombee usirudi nyuma. Mbili, omba wasiookoka kuokoka. Lakini tatu, nisome hapa Ufunuo 3 nianzie 14 hiyo. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Sikia mstari wa 15. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mstari wa 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Wewe mwenyewe jihoji, mimi ni moto? Mimi ni baridi au ni vuguvugu? Jihoji. Nakupa ushauri wa bure. Yaani Mungu aliponipa kusema nanyi neno hili, nikasema kuna jambo Mungu anataka kufanya maishani mwa watu na kwenye kanisa la mahala pamoja. Sema amen. Tunaelewana? Je, ni vuguvugu, ni baridi au moto? Omba watu wawe moto, wale vuguvugu wawe moto. Ukisoma, nisikilize, Walawi 6:13 pamoja na maana nyingine inasema hivi, ule moto uwake daima, usifanye nini? Hebu rudia, usizimike. Hebu tuseme maneno, hebu sema neno la Mungu inasema. Naomba useme, sema neno la Mungu inasema katika Walawi 6:13, ule moto uwake daima, usizimike. Hili nalo usiache kuliombea. Lakini la mwisho katika kipengele hiki ambacho naenda kuhitimisha, kuwaombea wale walikuwa wameokoka wakarudi nyuma. Usiwaone kama maadui. Lile lile kweli limeokoka likarudi nyuma, yaani watu wengine ujinga. Sawa, nakubaliana, lakini umemwombea, umemtembelea, umemtia moyo. Je, umemwambia hata mwana mpotevu alirudi kwa babaye? Tunaelewana kanisa la Mungu? Ninaomba uyajue haya. Nataka nizungumzie kipengele hiki sasa cha watu kuokoka.
Tunaamini Mungu amejibu. Sasa sisi kanisa ni wazazi, tunataka hivi, nisikilize, mtu akiokoka asirudi nyuma. Ninarudia tena, ujumbe wa leo ni rafiki, message inafika taratibu kwa utulivu. Kwa nini? Sikia jinsi tulivyo sisi. Narudia hapo, naomba usikivu wenu wapendwa. Na kanisa linaongezeka kwa mifumo mbalimbali, nizungumzie miwili mitatu. Nisikilize hapo. Moja, sisi tuliookoka kutorudi nyuma. Unaporudi nyuma unapunguza idadi ya watumishi wa Mungu. Lakini mbili, watu kuokoka. Narudia, watu kuokoka. Lakini tatu, nisikilize, wageni waliookoka kuhamia kanisani wakiwa wameokoka. Sasa naanza hapo, naomba usikivu wako sana. Ni kweli, narudia tena, ni kweli. Kwa maana nasema ni kweli, wako watu hata uwabebe kwa mbeleko gani wataondoka tu. Siwazungumzii hao. Biblia inasema kusiwe kwazo la namna. Nisikilizeni wapendwa, jinsi tulivyo, wale watakaooka watatukuta ndio nao watakuwa hivyo hivyo. Nisikilize, kama tunachelewa Sunday school, atapewa ile karatasi. Jumapili maombi ya alfajiri saa 2:30 Sunday school. Anawahi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, naye anaanza kuchelewa. Tutamwambia ibada Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Anakuja Jumatano, wengine hatupo. Ijumaa, wengine hatupo. Anakuja, lazima arudi. Kuna dhana hii, naomba ikubali. Ukiwa moto ukaenda kwenye kanisa liko vuguvugu, itakugharimu sana kubaki moto. Wanataka wakuvute urudi ulivyo, ukubali usikubali. Na ukienda vuguvugu unakuta kanisa liko moto, utawaona wanajidaidai sana hawa, mara mikesha, mara maombi. Wewe lazima upande wakute wale watu. Kwa hiyo neno la leo ni hili, pamoja na mambo mengine. Mungu anataka tujiandae, anaenda kuleta watu hapa, wanaenda watu kuokoka. Mimi namwamini Mungu, kama wewe huamini ni wewe. Kama Farao alisema hatoki Mwisraeli hapa, lakini aliruhusu mwenyewe akaondoka. Na Farao wa shetani wa leo ni shetani kithiolojia, na Yesu ameshashinda kifo na mauti. Na usidhani kuokoka sasa dini zimekuwa nyingi, itakuweje? Makanisa mengi. Wakati sisi tunaanza tulikuwa peke yetu, Kashato Assemblies of God. Leo huko Assemblies of God. Leo hiyo sio shida. Siku moja tulikuwa kwenye kujadili kwamba imani mara maji mara mafuta mara nini. Kwa hiyo ndio kimekuwa kipingamizi cha watu kuokoka. Tukasema, mimi nikasema no, tumwamini Mungu anayeokoa, sio sisi. Tukaangalia kitabu cha Mwanzo, ni kweli Musa akatupa fimbo ikawa malizia ikawa, na wachawi nao wakatupa fimbo zikawa. Nini kilitokea?
Fimbo ya Musa ikazimeza zile nyoka. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo injili itabaki injili, amini hiyo. Wacha watu wafanye mazingaombwe, injili itabaki ni injili. Amini, watu wanaenda kuokoka. Kuna uamsho wa ajabu enda kutokea duniani. Anayeokoa ni Mungu. Mara kadhaa mimi natoa mifano rahisi sana kwamba swala la kutoa pepo, swala la mtu kupona magonjwa sio sawa na mtu kung'oa muhogo kwenye kichuguu mwezi wa 9. Hapana, mpaka tunauma na meno mtu mmoja kuokoka. Hii tunaokoa sisi au anaokoa Mungu? Kama shida iko kwetu tuirekebishe. Bwana sifiwe. Wewe nenda kwenye kichanga, mvua imenyesha, unang'oa mihogo mzee, yani ni kung'oa jaza kwenye dunia ni rahisi tu. Tusione kuna ugumu wa watu kuokoka, tutakuwa hatujamtendea Mungu haki, hatujajitendea haki sisi wenyewe. Mbona sisi tuliokoa? Ina maana Mungu amezeeka. Naomba aliamini hilo. Mungu anaenda kuleta watu waliorudi nyuma, anaenda kuwarudisha. Mungu tunaomba na tumeshapokea. Mungu anaenda kuleta watu wa kuokoa wa namna mbalimbali, wafanyakazi wa ngazi zote, wanasiasa, wanasheria, wafanyabiashara. Ndio maana tulipokuwa tunahitimisha maombi ile Jumatano usiku, tulimalizia juu ya uchumi. Tuwe na miundombinu rafiki, sio mtu anaokoka. Naona Biblia inazungumza ule kweli, inasema asalie heshima nini? Rudia tena, asalie heshima. Tukubaliane, anaoka mtu fulani, simtaji, anataka kwenda kutengeneza tai, wanapishana na watoto kule, vurugu zinapita. Kuwe ikiwezekana kuna vyoo maalum, kuna nini, mazingira rafiki. Unaona, kunakuwa kuna vyoo vya staff na nini, sio kwamba tunadharauliana na uhalisia wenyewe. Mungu anaenda kuokoa sasa. Sema sasa, sisi tulivyo ndivyo watakavyokuwa. Ngoja nikusomee maandiko ya tumalize. Nashangaa sana. Ezekieli 16. Naomba hii neno lisikupokee. Watu wengi wanapendeka haleluya, sema amen, simama shangilia. Sawa, tukatai, lakini hili neno ni la kiroho sana. Nikwambie kabisa, sio Mungu analeta matunda hapa watu kuokoka, sisi wenyewe tumekaa Mungu upande. Hapana, tuwe vielelezo, waje waige sisi tunaishije. Hebu naomba nisome, sikilize Ezekieli 16:44, tutamalizia na Yohana 5:19. Inasema hivi, naomba ufahamu wako neno hili lione ni la Mungu na ulifanyie kazi. Inasema hivi 44b, ili uelewa uwe rahisi. Anasema hivi, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Hebu naomba turudie, sema kama mama ya mtu alivyo. Naomba rudia kwa dhati na kitu nitakipanda kwako. Sema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Naomba tuende sasa Injili ya Yohana 5:19. Injili ya Yohana 5:19. Leo nafundisha neno la kiroho sana. Kuna kitu Mungu anakusudia kufanya na anahitaji kuona maisha yetu yakoje. Maana Mungu hapendi analeta mtu kwa kalafu tunamkaribu sisi wenyewe. Hiyo biashara Mungu afanyaje? Lakini Mungu akiona kwamba watu wakija wakiokoka watatukuta sisi tulivyo tuko vizuri na wao watakuwa vizuri. Some Yohana 5:19. Biblia inasemaje hapa? Yohana 5:19. Neno la Mungu linasema hivi: mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Sikia, naomba nisikilize. Yaani wapendwa watumishi wa Mungu, naomba mnisikilize. Mungu anakwenda kuokoa. Mungu anakwenda kuleta na kurejesha, na si makanyagio. Mimi naombaga watu waokoke Korea Kaskazini, waokoke, waokoke huko na huko. Sasa lazima tujiandae ili wale wakija tusiwaharibu. Hapa nasema jinsi mama alivyo ndivyo binti atakavyokuwa. Mara kadhaa nimewafundisha, unapookoka kuna tabia fuatilizi za kimfumo kwa ngazi mbalimbali, hasa ikianzia utaifa, hata ukikata. Afrika kwa ujumla tuna matabia hivi: njoo kitaifa, njoo kikabila, njoo kiukoo, mpaka wazazi wako. Angalia tabia ambazo sizo kwenye matabaka hayo, zikatae, huwa zinafuatilia. Chunga. Mimi nilimsikiaga mama mmoja live, mke wake, mtoto wake ameingia mgogoro na mume wake, anasema sikubabaishi, mimi nishagachika, nikachika, nikachika mpaka naishi. Asijue ni maroho. Ndio maana zamani ilikuwa wanapotaka kuoa wale wazazi wanafuatilia ule ukoo wana tabia gani, wengine wabaya, wengine wagovi, wengine nini na nini. Ingawa hiyo ndio maana hata sasa omba ushauri unapotaka kuoa. Mimi nafundisha hapa, na kwa sababu ni tiba ujue. Mimi wanawaambia marehemu baba yangu, hela sabuni nilikuwa ipigi chenga kule kule kijijini. Muulize mzee Mkomanga na wengine wachache. Huu weusi nimefuata kwa mama yangu na najisikia vizuri. Yeye alikuwa mweupe mweupe, ule sio wa kujichukua, wa kuzaliwa, kipara hapa. Sasa kiburi alichokuwa nacho, akusalimie wewe nani? Ukisema ni mwanamba timwe nikakukugiza, nikikusalimia. Alikuwa na kiburi. Pombe ananunua na kunywa peke yake nyumbani. Akiamua kwenda kwenye baa ananunua, aenda na kaa pembeni na kunywa, mtu amsemesha hapo, ndio atamjua yeye nani. Imenigharimu ndugu zangu kusalimia mpaka nijipange. Nikwambie tu mfano huo mmoja, lakini naendelea kushinda. Kwa hiyo nataka ujue, binti, mama, angalia tabia za mama yako, za bibi yako, za nani, za nani, za nani. Nachotaka kuzungumzia hapa ni hiki: watakao kuja kwa kuokoka, kwa kurudi kwenye wokovu, kwa kuhamia wakiwa wameokoka, jinsi tulivyo ndivyo watakavyokuwa. Mwanafunzi aweze kumzidi mwalimu wake. Biblia inasema sasa, kama kwenye mikesha hatuji wako itakuwa vile vile. Mafungu ya 10 hatutoi hivyo hivyo. Inatakia kwaya mpaka mwalimu anasema Jumapili hii wataimba hawa 30, wengine hamna. Maana roho ya uimbaji na wafaa wote wote watatamani wajiunge. Naomba mnisikilize. Yaani hili neno ni neno muhimu.
Akikuta mnasema nasemana na wao hivyo hivyo, tunasaidizana na wao hivyo hivyo, yaani yale mabaya madhaifu yetu hawatakwepa, watake wasitake. Ndio maana sasa nasema hivi, tumrudie Mungu, tufanye matengenezo. Wakija, najua kweli Jumatano hatuwezi kuiona, lakini anakuta kanisa kwaya inaimba hivi, watu hata kama 65% ya kanisa tunapanda ndani yake, anakuta hapa, yani namna binti mama alivyo ndivyo binti yake alivyo. Nataka kuzungumza hii, tabia zetu zifanane, waje waige mazuri. Sio binti anaokoka anasikia mchungaji anatangaza namtenga Sayuni, amebeba ujauzito wa haramu, anajua kumbe ni kawaida. Akute mabinti mko vizuri, mchungaji anasema namtenga fulani amemkosea Mungu, ameoa kinyume na utaratibu. Ni kazi nayo huyu kijana tunamfundisha hivyo. Mnanielewa ninachozungumza? Yaani hili neno tusipolielewa kwamba tukae sawasawa, hata kama tai ilikuwa iko upande hivi, hebu iweke vizuri sawa sawa, eh? Kiroho, maombi, mikesha, ushuhuda, mwenendo wetu, furaha yetu, kujipamba kwetu, mambo yetu, taratibu zetu, wakikuta tuko vizuri na wao watakuwa hivyo. Na narudia, Mungu hataki watu waje waharibike kwa ajili ya tabia zetu mbovu. Alafu nashangaa mwingine samani, nanena kwa ujasiri, anajificha mbele ya wapendwa, mbele ya mume wake amuone, mbele ya mke wake amuone, wale mataifa hawamuone, na anashindwa kuokoka. Kwa hiyo nawaombeni ndani ya kanisa nje, tuwe sababu, tuwe chumvi, tuwe nuru. Watu wakija hapa wakute tumejaa Roho, waombaji, tunampenda Mungu, tunamtumikia kama vile tunatumika tena. Kama ni usafi, vijana CCM mnakutana Jumanne, nasema kijana umeokoka, oh, hongera sana, Jumanne tukutane kesho, tutakuwa mafundisho na Jumanne uje. Vijana hawaji na yeye haji. Mama anaokoka kwenye chama anapewa, tunampa ile ratiba, anaangalia wamama hawana, anakuwa vile vile. Yesu akamalizia sasa, asema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba anatenda. Nipo kwenye uzazi wa kiroho pamoja na mengi chukua ambayo nimezungumza mbele yako, lakini sisi ni wazazi wa kiroho. Namna tulivyo ndivyo watakapokuja watu ambao Mungu atakuwaleta. Tuwe na mazingira ambayo yatamhamasisha Mungu kuja kuwaleta watu. Wengine mmepitia mambo ya administration hapa, njoni mnishauri, tunafanyeje? Hakuna sababu ya watu kuokoka na kurudi nyuma. Ni dharau. Narudia, ni dharau. Nimekuwa nikitoa mifano. Lini uliona samaki akavuliwa alafu akarudi baharini au baharini? Alafu tunarudi nyuma, sisi tunashangaa. Tumekaa tu kuchelewa chelewa, maneno maneno, kumtumikia Mungu hamna. Ni Jumapili asubuhi, na wao wanakuja kuabudu Jumapili asubuhi wakiokoka au wakihamia hapo. Uliona wapi Inasema kwamba nitawafanya kuwa wavuvi wa nini. Samaki akavuliwa, ukamkuta amerudi tena ziwani. Alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni lini uvune mahindi shamba uyalete ghalani, ukute ametoka ghalani ameenda shambani. Na wapa mifano ambayo tuwe na hasira, shetani aache dharau. Tunataka nasema katika 15:15 Injili ya Yohana anasema hivi, napokwenda kumalizia, na kama kutakuwa mtu anakuwa na maelezo anione nimfafanulie zaidi. 15 mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Hakuna sababu ya mtu kuhamia hapa baadaye akaondoka kwa sababu zetu. Kama kuondoka ajiondoke yeye, kwa maana kuna wengine nimeshakwambia hata umbebe kwa mpeleko gani ataondoka. Hao watu tunashinda nao. Sio, mnanielewa ninachozungumza? Naombeni kwa Baba, kaeni mkaombe. Vijana, kanisa, tusiwe kwazo namna yoyote. Wingi wetu ndio fahari yetu. Nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya maandiko, kwa mfano Mithali, kuandika napoenda kumalizia Mithali 14:28 inasema fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake. Unaona, ukisoma pia Nyakati ya Kwanza 12:22 Biblia inasema watu walikuwa wanamwendea Daudi siku kwa siku mpaka wakawa kama jeshi la Bwana. Uongo kweli, ndugu zangu? Sasa na sisi lazima tuyaone hayo. Huwa sio kwamba natania. Inawezekana kati watakaookoka ndo mchumba wako au mume wako yupo binti, afu kwenye mkesha uji kuomba kuombi, wewe unadhani kujipodoa ndo kuchumbiwa? Hakuna. Inawezekana kati ya watakaookoka ndiyo mchumba wako wewe kijana, njoni kwenye mkesha, hamna. Ombeni, hamna. Inawezekana atakaye kushauri kwenye jambo la uchumi hajaokoka. Wafanya biashara, njoni tuombe, njoni tuombe. Juzi nilimuuliza mwasi 100,000 moja watoe watu 500, kama tunawashika 500 una milioni ngapi? Tashindwa kutembelea kuruza mimi. Unafanya mchezo wewe. Kwa hiyo ndio maana tuliangalia katika Yeremia 5:25, kuna mambo yanazuia yale mema ya Mungu tusiyapate. Yaani tukiwa wengi ndugu, mkesha tu watu 200, 300, 500, huyu analia, huyu anasema Mungu lazima tumuone. Na nini hatima ya nchi yetu? Nini hatima ya vitu vya Mungu Baba? Biblia inasema nikasikia sauti kama sauti ya maji. Sasa unasikia kwenye mkesha sauti pale, sauti pale, hapa kwisha. Alafu mnangoja miujiza, nasubiri sana. Nawaambia Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu, lakini yeye hakurupuki. Je, tuko kwenye mazingira ya Mungu kutujilia? Mtu mmoja akaokoka tajiri. Nimeokoka nini? Siku iliyofuata naomba nikopeshe shilingi 500,000. Simpendo hizi hapa. Utaleta lini? Siku fulani. Mpaka leo. Shawi huyu.